Kuna maumivu unayapata kwenye eneo la ziwa.
Ziwa nauma.
Of course. Kwa muda gani sasa?
Miezi 6.
Ha?
Miezi 6.
Miezi 6 sasa. Mimi nakutangazia uponyaji kuanzia sasa. Weka mkono hapo. Kwa sababu ninachokiona ndani ya ziwa ni uvimbe. Kuna uvimbe ndani mdogo unaosababisha maumivu, na sasa hiyo hali ingekuwa ni mbaya sana kwako. Lakini leo Roho Mtakatifu anakuponya sasa hivi. Baba, I declare healing. Naamuru uponyaji kuanzia sasa. Mama huyu hataona maumivu tena aliyokuwa nayo katika ziwa hili. Kwa utukufu wa jina lako. Umepona. Umepona. Shangilia Yesu kwa makofi. Umeshawahi kwenda kufanya vipimo?
Imeshatolewa nyama, kesho nafuata majibu.
Aha, walichukua nyama
Nimeenda kupima.
ukaenda kupeleka hospitali kufanya vipimo.
Ndio Ijumaa ilikuwa nifuate majibu, wameniambia bado, wameniambia kesho nikafuate majibu.
Kesho ndo unaenda kufuata. Okay. Kwa nini uliamua kutoa sehemu ya nafsi yako au sehemu ya mwili wako kwenda kufanya vipimo?
Kwa sababu
Madaktari walisemaje? Kilichosababisha hiyo iwe hivyo ni nini?
hawajui, ndo wanasubiria majibu kwenye vipimo.
Kwenye vipimo. Tatizo lako lilikuwa ni kubwa, lakini Mungu amelimaliza. Wanaompenda Yesu wapige makofi kama wako hapa. Kuna mtu anayekujua hapa?
Dadangu huyu hapa.
Wewe ndo dadake? Wewe. Mungu wangu asante. Wewe una akili wewe. Huyu ni dadako kabisa. Jamani, wewe unaijua hii kesi? Dada mtu, unalia nini bwana wewe? Jibu kwanza.
Ndio baba.
Unajibu furaha, unalia furaha au unalia uchungu?
Nalia furaha baba.
Oh, sawa kabisa. Unaijua hiyo kesi kumbe?
Mdogo wangu
Umemwambia mtu ile kesi?
sijamwambia.
Aha. Jamani, Yesu ndiye anayefanya. Amen. Makofi ya kwako mbona yanaonyesha kama kuna Yesu anayefanya? Uko huru. Uko huru. Kachukue vipimo wakwambie kesi ilikuwaje, kwa sababu kulikuwa na kesi ya kansa. Lakini Mungu ameifuta.